Let's now shift gears to the ongoing referendum debate, and KANU chairman, who also doubles up as Baringo Senator Gideon Moi, says the push for constitutional reforms through a referendum is inevitable due to the many challenges that country is faced with. Moi has urged leaders to create a good environment that will enable the public have informed debate on the review of the constitution. Several opposition leaders have also added their voice on the referendum debate.
Let us pray.
In a statement sent to newsrooms, Baringo Senator Gideon Moi says it's clear in the ongoing public debate that Kenyans want a referendum and leaders should not suppress people's voices. Moi wants leaders to create a good environment for sober, informed debate to make Wanjiku choose wisely what exactly she wants in the referendum. Moi added that the referendum is inevitable due to the many challenges the country is grappled with. Moi says, and I quote, "Wanjiku should decide for herself what needs to be tinkered with to improve how she is governed by the leaders she has chosen or will choose in the future." End of quote. He says the 6 years after the country adopted devolution, the new governance came with a cost which Kenyans seem ready to review. The referendum talk has split the political leadership in the middle.
We are going to do a referendum this time. I would like to ask the church to take the leadership, unite this country. Let us have a non-contested referendum. Kikije kikaumana tena.
Kubadilisha katiba si shida, lakini ni nini tunataka kubadilisha? Lazima tuketi, tuongee, tuangalie katiba kutoka kipengee cha kwanza mpaka mwisho, tuone ni nini tunataka kutengeneza. Sisi tunajua Raila ile anatafuta, anafikiri watabadilisha haraka, walete kiti ya prime minister wagawane mamlaka.
Supreme Court hata ikasema kwamba hii IEBC haikutekeleza wajibu wake wa kusimamia kura kulingana na katiba ya Kenya. Kama Supreme Court ilisema hivyo na haijarekebishwa, sasa tutawaamini namna gani wasimamie referendum? Ile hesabu walitoa wakati wa kura, wanaweza fanya hesabu kama ile alafu ipotoshe nia ya Wakenya kwa hiyo referendum. Kwa hivyo ni lazima tusafishe IEBC.
I want to tell our colleagues who are in the opposition, we do not fear elections, we don't fear referendum. There is only one condition, and I'm speaking as the majority leader of Jubilee Party in the Senate. If the President of the Republic of Kenya, who is the party leader of Jubilee, and the deputy president, who is the deputy party leader, call a parliamentary group meeting and leaders meeting of Jubilee and announce that we no longer pursue the Big Four agenda, we go for referendum, I can assure you we will go.
The referendum push seems to be enveloped in confusion, suspicion, and political grandstanding.
Sisi tunataka kubadilisha katiba, tulete mashinani pesa za kutosha.
We must also be careful not to demean devolution, because you don't want to do hivi hivi mpaka useme sasa tuachane na kuwa na devolution turudi mambo ya national government. Ndio wizi itakaa kule na watu waumie mashinani.
Counties yenye tuko nayo saa hii ikiwemo Elgeyo Marakwet County, hatuwezi kupiga referendum ya kurudisha sisi Nakuru kama pesa yetu imefika hapa.
Patrick Amimo, KTN News.
Still on the referendum debate, Deputy President William Ruto appears to have made a hasty retreat and now says he's not opposed to the referendum debate. Speaking in Meru County today, Ruto said those pushing for constitutional reforms should first agree on what needs to be changed and if they should be done before or after the general elections. Now, Ruto's new stance is bound to get his rivals off guard, as our Meru Regional Affairs reporter George Maringa now reports.
Saturday morning, Deputy President William Ruto was in Upper Eastern attending a fundraiser at Chuka Igambang'ombe in Tharaka Nithi County. The push for a referendum was at the center of debate here, with the Deputy President making his position on the issue clear.
Referendum sisi tunaunga mkono, walete mambo ya referendum. Kuna wale wanataka mzigo ipunguzwe kwa sababu punda amechoka. Kuna wengine wanataka mzigo iongezwe na vyeo iongezwe. Hiyo grupu yote waende wazungumze. Wakisha kubaliana, wakubaliane tena tarehe ngapi wanataka hiyo kura ya maoni ifanywe, kabla ya uchaguzi ama baada ya uchaguzi.
The deputy president has been widely reported as having opposed the push for referendum, but today he faulted some politicians for pushing their personal selfish interests.
Sisi hatuna shida na referendum, lakini tuko na shida na unafiki na utapeli. Ukituambia ya kwamba ati mambo ya referendum ilikubalianwa siku ya handshake, hiyo ni kutudanganya.
It was a debate that also attracted the attention of other Meru leaders present at the event.
Lakini tunauliza kwa nini sisi wajumbe wa Jubilee tunaambiwa tuheshimu Raila Odinga, lakini watu ya ODM, watu kama Joe, watu kama Junet wanashida kutusi naibu ya rais kama mtoto.
Na wasaizi nasikia wengine wanaanyanya, wanataka katiba. Katiba, kila uchaguzi ni katiba. Na ndugu yangu nimemweleza tuache mambo ya katiba. Akaniambia wewe Mpuru mtafune ni mkora ya kwamba lazima katiba. Katiba ni ya nini?
Hatuna nafasi ya kubadilisha katiba tuongeze vyeo ili tutafutie mtu kiti ya executive prime minister.
Kuna watu wamekuwa wamejificha hapo. They mistook the handshake and building peace initiative kuwa kwamba wako ndani ya serikali kwa mlango ya nyuma ama kwa njia ingine. I want to call that an installation.
The 2022 Uhuru succession also took center stage, with leaders here pushing for one of their own to occupy the position of running mate.
Miaka hiyo ingine 10 inakuja na ombi letu tukiwa wana Tharaka Nithi County, na vile tunaendelea kukuomba, tafadhali chukua huyu mtoto wetu anaitwa Kindiki, mwende mfanye kazi na yeye pande hiyo ya national government.
Tomorrow, the deputy president will continue with his tour of the area to launch various projects before proceeding to Embu County. Barely a year after the October 2017 repeat poll, the referendum question could send Kenyans back to the ballot box, with different players dancing to various political drumbeats. George Maringa, KTN News at Uhuru Stadium in Tigania West, Meru County.